Sawa, ni ruhusu nikusogezee exclusive na Christian Bella ambaye ameamua kuja na album yake mpya. Bella, mambo vipi?
Shwari bro, mambo vipi?
Shwari, mission yake.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera kwa sababu ukimya wako ulikuwa unamaanisha kwamba kulikuwa kuna kitu kinafanyika. Mimi natamani kufahamu hii album ambayo unakaribia kwenda kuilaunch, umetumia muda gani kuiandaa?
Okay, nimetumia muda mkubwa kipindi cha corona. Kama miezi miwili hivi nilikuwa sitoki, nilikuwa ndani tu. Lakini kuna ideas ambazo nilikuwa nazo, unajua ideas za kurecord kwenye simu nilikuwa nazo kitambo, ambazo nilikuwa melody, lakini nimekuwa serious sana kipindi cha corona, ndio nimepata muda kurekodi ngoma nyingi yani. Kwa kipindi cha corona zile nilikuwa na record tu. Nimerekodi, nimerekodi, nimerekodi mpaka ilivyofunguliwa pale ndio nikaanza kushoot video.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuchagua ngoma 11 ambazo zitakaa kwenye album?
Okay, ugumu wangu naanza kuanzia beat. Kuchagua beat ndio ugumu wangu. Nikishapenda beat yani na kwa hamna ugumu tena. Ugumu ilikuwa kuchagua beat yani. Tunafanya muziki gani? Lakini tulikuwa na kana maproducer, kama kuna producer anaitwa International na Abidadi ndio nilikuwa na kesha nao. Tulikuwa tunakesha kwa sababu tuliingia kama kambi. Mimi studio yangu yuko Tabata, ina sehemu za kulala kabisa. Kwa hiyo tulikuwa kama tumeweka kambi pale. Kwa miezi miwili. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda wote tuna rekodi, tukialala, tukiamka, tukipata mzuka tuna rekodi hapo hapo.
Kwa nini umeamua kuipa jina lako Christian Bella Obama G5? Kwa nini?
CBO. CBO ni ufupi wa Christian Bella Obama. Napenda mimi mwenyewe kujibrand sana. Najipenda jina langu ende mbali, na pia natambua mimi ni nani, najikubali sana mwenyewe. Kwa sababu najikubali sana, mimi najikubali sana. Kujikubali kwangu ndo nilitaka niite album yangu CBO 5G. Ilikuja kutokana na usumbufu wa watu walikuwa wanataka sana niachie album. Kipindi cha corona nilikuwa naangalia angalia hii ma interview za nje, issue ya 5G ilivyokuwa inaleta shida duniani, watu wanavyosubiri 5G. Nikasema hii 5G watu wanaisubiri sana na imeshaleta vurugu vurugu nyingi hapa kwenye kipindi cha kati hapa ili waachie mtandao wa 5G. Kwa hiyo hamu ya watu kusubiri 5G na ilikuwa hamu ya mashabiki wangu kusubiri album yangu. Nasema tulikaa siku moja nikasema da, watu wanasubiri album yangu kama watu wanavyosubiri 5G. Nikasema acha basi album yangu itakuwa 5G. Nilianza kuita 5G. Nikasema no, Christian Bella Obama 5G. CBO 5G. Yeah.
Imekaa nzuri sana. Unaanza kuifanyia launching Mwanza tofauti na wasanii wengine ambao wanapenda kufanyia Dar es Salaam. Hii pia ni kwa nini?
Okay, mimi ni msanii ambaye nafanya show sana mikoani. Napata sana show za mikoa. Mikoani napata sana show. Najua mashabiki zangu wananipenda sana, kuna vurugu fulani za mikoani ambao nakuwa nikitokea na kwa noma sana. Najua Dar es Salaam mara nyingi watu wako busy sana. Watu wako busy sana. Lakini final nitakuja kufanya Dar es Salaam. Nilitaka kwanza nianzie kule Dar es Salaam ione mizuka ya watu wa mikoani, alafu ndo nije kumalizia hapa. Ya haina sababu yoyote, lakini pia katika harakati za kutambulisha ngoma kama nilivyosema nitakuwa naachia kila baada ya wiki. Tarehe mbili pia tunatambulisha video ya inaitwa Only You. Tarehe 2 Oktoba tutakuwa hapa ndani ya The Base. The Base inapatikana hapa Millennium Tower opposite na Makumbusho. Only You ni ngoma ambayo nimefanya na Rosary. Kwa siku ya leo tunatambulisha ngoma inaitwa Pacha. Baada ya Pacha ndio inakuja hiyo Only You.
Pacha umeimba peke yako.
Pacha nimeimba peke yangu. Si boy wala nini. Best melodies kama kawaida.
Nice. Nzuri sana. Bana, before launching ya album ulikuwa kwenye trend baada ya kutuonyesha nyumba ambayo unajenga. Mazee, unajenga nyumba kali sana. Wasanii wanaonekanaga kukodi sana nyumba au kupanga sana, lakini ilikuwa positive sana baada ya kutuonyesha nyumba yako. Watu wakasema, da, Bella, kwanza ile nyumba iko wapi?
Okay, nyumba iko Mbweni. Nafikiri nishaongelea nyumba iko Mbweni. Sio hiyo tu. Watu wanauliza mimi mbona hajajenga kwao? Nimejenga Kongo. Baba yangu na mama yangu wanaishi kwa nyumba ambayo nimenunua. Wasipendi sana kuongelea vitu vyangu, lakini nyumba iko Mbweni, nakaa hapo. Ziko mbili, nyumba ziko mbili Mbweni. Na nyumba mbili ziko Mbweni, Kongo ipo hivyo yani. Ni vitu vya dunia. Na mimi unajua, kwa sababu mimi sio mtu wa kujionyesha sana kwa watu, lakini nafanya sana kazi, nafanya sana kazi na nimefanya kazi sana Tanzania tangu 2000 na 2006 mimi nilianza kuingiza hela. Mimi nilikuwa nafanya muziki ya kulipwa tangu niko Akudo, nilikuwa napata hela tangu Akudo. Kwa hata kununua kiwanja nimenunua zamani kidogo kidogo. Watu wa karibu yangu walikuwa wanaona nilikuwa na post kwenye Snapchat tangu naanza msingi. Nilikuwa na post kwenye Snapchat lakini sio kwenye mitandao ya jamii. Yeah, ndio hivyo tu.
Nzuri. Kuna kipindi nyuma ulishawahi kuirudia ngoma ya Ukimwona ya Diamond Platnumz na watu waliona labda inaweza ikawa step ya nyinyi wawili kufanya kazi kwa sababu yeye ni mkali na wewe ni mkali sana pia. Haujawahi kufikiria?
Okay, mashabiki wakitaka kitu, we msanii lazima ufuate mashabiki wanavyosema. Washaniambia kwamba bwana tunaomba ngoma, tunaomba ngoma na Diamond, lakini haijafika bado, utaratibu haujafika bado. Yani ikifika hiyo siku tutafanya. Umeona kama mimi na Ali hatujawahi kupanga kwamba tufanye kazi. Inakuwa inakuja tu bwana vipi? Sasa tunaona tunaomba njoo tufanye. Njoo kwa tujaribu hii idea. Njoo tujaribu hii. Nafikiri pia haya mambo yanataka siku ambao mimi nitakuwa tayari, yeye atakuwa tayari na mimi nitakuwa tayari, itakuja tu bila watu kututuma. Huwezi kuilazimisha, unajua huwezi kuilazimisha, lakini siku ikifika yeye akitaka na mimi nikitaka tutafanya. Tutafanya kwa kubwa sana.
Leo ni siku yako kubwa, kwa hiyo sitaki kukuchosha sana, naomba nimalizie na hii. Kwenye hiki kipindi ambacho ulikuwa unazindua album, Bongo Flava ilibarikiwa kupata watoto wengine. Tukawa tuna Zuchu, tuko na Ibra na wengine ambao walitokea hapo. Natamani kufahamu maoni yako juu ya hawa vijana ambao wanakuja. Najua utakuwa uliwasikiliza kipindi ambacho pia unaandaa album yako. Una nini cha kusema? Comment yako ni nini?
Okay, nitawashauri tu kwamba wakaze, wawe tu na discipline ya kazi, kwa sababu wao wamepata nafasi ya watu tayari walikuwa na majina wamewashika. Kwa hiyo wamewapeleka. Ni vigumu sana kwa vijana ambao wako mitaani kutoka wenyewe, wana talent. Vijana wako wengi sana mitaani wana talent, lakini kutoka ndo shida. Kutoka ni ngumu sana. Kwa watambue kwamba sisi tumepata nafasi, kuna wengi wako nyuma pia ni wakali, lakini hawajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo waichukulie thamani kwanza ya nafasi ambayo wameipata, waitendee haki. Cha muhimu ni discipline, ndo cha muhimu. Wawe na discipline, discipline ndo mwanzo mwisho. Wazidi kukaza hivyo, ni wazuri, wanafaa, wako vizuri, wako vizuri. Sidhani kama unaweza kutambulisha wasanii wabovu kama WCB au wenzetu huko Konde Gang, sio Kings Music. Sidhani kama ni wataalamu wa kazi. Hawezi kuja kuleta msanii ambao hajui. Kwa hiyo wajue kwamba kuna wakali kibao nyuma hawa pia wanajua, lakini hawajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo waitendee haki, waitumie vizuri. Asante.
Chochote cha kumalizia kwa mashabiki wa Bella ambao walikuwa wanamsubiria sana na they can't even wait jioni ifike wakutane na party?
Okay, sasa hivi mashabiki ambao wanapenda muziki mzuri wajue kwamba album imeisha. Nina audio 11 na video 8. Tunaanza kuachia leo kila baada ya wiki. Kwa hiyo watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Christian Bella, wawe karibu na Instagram yangu ya Bella Christian 1, watakuwa na matukio itakavyokuwa inaendelea. Asante sana.
Bella, sasa kwa muda wako mazee.
Asante sana.
Appreciate.